Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dodoma kimewataka wananchi kuchangamkia fursa za uwekezaji katika sekta ya kilimo kutokana na serikali kuweka mazingira wezeshi, hasa mapinduzi ya kilimo cha kisasa ili kukabiliana na changamoto ya ajira na kuwa na uhakika wa chakula. Kauli ya Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dodoma imetolewa na katibu wa itikadi na uenezi mkoani humo, Jawadu Mohamed, mara baada ya kutembelea maonesho ya Nane Nane yanayoendelea kitaifa katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma.
Sisi kama wana Dodoma, lakini Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tunafurahishwa sana na tumetiwa sana moyo na mageuzi haya makubwa ambayo CCM inayasimamia chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa hali na mwamko mkubwa ambao wawekezaji hawa wameamua kuja kuungana na chama cha kuungana na serikali ili kuweza kufikisha taifa letu katika hatua ambayo ni ya maendeleo makubwa, lakini iwe ni ghara, Tanzania liwe ghala la chakula duniani, kwamba yeyote aliyeko Asia, aliyeko Amerika Kusini, aliyeko kule Ulaya, aliyeko Afrika ya Kusini, akifikiri juu ya kula basi aifikirie Tanzania, akifikiri juu ya kushibisha watu walioko katika migogoro mbalimbali aifikirie Tanzania. Na dalili zipo kwamba tuko katika mwelekeo mzuri. Sasa ni jitihada ambazo zitatakiwa zaidi kwa kila mmoja wetu ili tuyafanye mambo haya yawe kweli, na hayawi kweli lazima kila mtu pia atokwe jasho, jasho la kulima, jasho la kujibidisha, lakini jasho la kufungamana na sera nzuri hizi za viongozi wetu ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kulisukuma taifa letu na mkoa wetu wa Dodoma katika eneo ambalo litakuwa ni eneo salama zaidi, ambayo ni eneo la kuwa na chakula cha kutosha kwa kila mmoja na ziada zaidi.
Aidha, katika hatua nyingine, Jawadu amewashauri Watanzania kujiunga katika vikundi ili kurahisisha upatikanaji wa mitaji kutoka kwenye taasisi za kifedha.
Mimi ninachoshauri kwa wanadodoma, moja ni kwamba tuache ubinafsi wa kila mtu kutaka kufanya jambo peke yake peke yake. Dunia haijaendelea katika misingi ya binafsi. Ni watu waliounganisha mawazo, wakaunganisha fikra, wakaunganisha mitaji, ndio leo tunayaona makampuni haya, ndio leo tunayaona mambo makubwa na viwanda vikubwa duniani, vile havijatengenezwa kwa mtaji wa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo katika hali hii ya kutaka pia kubadilisha kilimo chetu kukitoka katika uduni kwenda katika maendeleo makubwa, lazima pia tuwe tayari kuungana, watu waaminifu wenye shabaha moja na mwelekeo mmoja na nia moja, waunganishe mitaji yao ile, wapate trekta, wakisha kukuza uchumi wao, maana yake unaweza ukawa na uwezo wa kununua trekta ukiwa peke yako. Kwa hiyo hakuna njia ya mkato ya kuyaweza haya bila kupitia njia ya muunganiko na njia ya kuungana kwa mtu na mtu ili waweze wapate. Lakini kwa kweli kwa sera hizi za Daktari Samia Suluhu Hassan, ndio maana kuna mabenki pia ya kilimo ya sasa hivi ambayo nayo yanasaidia kwa kiasi fulani, lakini kubwa zaidi ninaloliona mimi kwamba nini suluhu ya hili na majawabu ya hili ni watu kuunganisha mitaji. Makampuni hutengenezwa kwa watu kuunganisha mitaji na wakafanya jambo moja ambalo ni kubwa, na hii itakuwa ni suluhu kubwa sana kwa wakulima ambao hawana uwezo kuweza kupata mifumo hii ambayo itarahisisha kwa kweli kuliko kulima. Ulikuwa unalima labda ekari moja, sasa utakuwa na uwezo wa kupata ekari 10. Kama ilikuwa ni ekari 10, utakuwa na uwezo wa kulima ekari 100. Na hayo ndiyo mageuzi ya uchumi yalivyo.
Kilimo kinahitaji zaidi teknolojia. Tunaachana na yale mambo ya majembe ya mkono. Kwa hiyo ndio shughuli yetu kubwa sisi, kuwawezesha wakulima kupata vifaa vya kilimo. Na tunapotoa vifaa vya kilimo, tunazingatia mnyororo mzima wa thamani. Na mnyororo wa thamani ni tangu uzalishaji mpaka uvunaji, mpaka kutoka uvunaji kwenda kule kwenye mambo ya processing. Processing yani uchakataji Kiswahili. Kwa hiyo tunawezesha mnyororo mzima wa thamani, na tunashukuru kwamba tumeweza kuwezesha wakulima hadi 1000 mpaka sasa hivi kwa kipindi kifupi cha miaka mitatu ambacho kampuni imekuwa katika hizi shughuli. Tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali, tunafanya kazi kwa karibu sana na watu wengine, wadau wengine ambao wanawezesha. Kwa mfano leo haya matrekta tunayapata wapi? Tumewezeshwa haya matrekta na suppliers ambao ni Agricom. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirikiano in partnership na watu wengi ambao wanawezesha mambo yote kama haya.
Yaani hapo mwanzo nilikuwa natumia kilimo cha kulima na ng'ombe. Kwa hiyo baada ya kuhangaika kulimalima, kuhifadhi mahindi kidogo, ndio nikapata chance ya kupata kupitia pass leasing.
Kupata mkopo kupitia hupo nikapata trekta.
Kutoka Dodoma, Benedict Msungu, Daily News Digital.